Ulikuwa unasemaje?
Kwa nakwambia hivi, ukiwa unanunulia viatu, ukienda kununulia viatu, usinunulie yani viatu ambavyo viko hivi, ninunulie ambavyo vina kidude hapa katikati, kwa sababu mimi si unajua vidole vyangu vimekaa hivi kama.
Mm. Mm.
Ningependa nifahamu wewe na kaka yangu hapa mlikutana wapi?
Tulikutana Mikocheni Plaza. Tulikutana Mikocheni.
Mlikutana Mikocheni? Okay, kwa hiyo nyumba marioo kiimbo nyinyi nawagusa kama amewaambia nyinyi.
Sana yani.
Okay. Sawa. Mara mnapokutana waga zinaanzaga story, salamu, na of course wanaume waga ndo tunaanza kuomba namba na nini. Kwa brother hii ilikuwaje?
I like your smile. Ndio salamu yake ilikuwa.
Ilishia kutokea kuona DM ya mwanamke kwa shemeji hapa ikakushtua labda kwa namna moja ama nyingine?
DM huwa yeye mwenyewe ana tabia akiona mtu amuelewe ananionyeshaga. Kwa hiyo tuna mtu akinimdi ananionyesha tunamcheka pamoja, na mimi mtu akini DM namuonyesha tunamcheka pamoja. Kwa hivyo kwa hiyo hata watu wote ambao wameni DM wananiona sasa hivi wajue tunachekaga pamoja.
E bana, leo nimefunga safari mpaka Sinza Darajani kuja kuwatembelea One Soul. Najua jina ushalifahamu, lakini pia hata wao unawafahamu, lakini pia nadhani pia umeshakutana na ile video yao ambayo ina trend. Sitakwambia ni video gani, lakini mimi leo niko hapa kwa ajili ya kupiga nayo story. Nipo ofisini kwao Love Beauty, kama ambavyo unaweza kutazama duka limejaa vitu fulani hivi vya urembo. Kama unataka kupendeza, kung'arisha ngozi yako na nini, njoo hapa Sinza Darajani, utakutana na kila kitu ambacho wewe utakuwa unakitaka, au sio? Kama ambavyo nilivyokutambulisha hapo awali, niko ofisini kwao. Kuna mengi ambayo tutaenda kupiga nayo story. Video ilivyoanza kutrend, watu wakawa wanauliza huyu ni mtoto ama ni mtu mzima? Wengine wakasema yuko na mume wake. Maswala yakawa mengi sana, story ikawa imeishia juu kwa juu. Mimi nikasema why not, lazima niwatafute nipige nayo story tupate kufahamu, je, ni kweli ni mke na mume? Hawa hapa kama ambavyo unaweza kuwatazama. Okay, cha kunishangaza, cha kusurprise zaidi, dada amempakata kaka. Sijasema mke na mume, hilo tutakuja kufind out baadaye. Kuna story nyingi sana, lakini pia kama ambavyo nimeweza kusema tuko ofisini kwao. Hapa ni Love Beauty. Ukitaka kupendeza njoo hapa jamani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwa
Kwanza kabla sijaongea sana, kwa nini umepakatwa na si wewe umpakate dada yangu?
kaniambia anataka kunipakata.
Nimekwambia kupakata.
Eh,
Okay. Dada mambo.
Poa mzima.
Mzima. Sawa, tuanzie hapa.
au kupakate.
Sitaki kupakata na wewe. Sitaki kupakata na wewe.
Unataka kupakata naye? Unataka kumpakata? Sasa unataka kupakata.
Ramadhani.
Okay. Sasa yeye anaonekana ni mzito.
So mzito unambeba vizuri sana.
Usiniambie. Okay, anyway, sawa. Tunafahamu kupitia mitandao hasa TikTok, Instagram kwa jina la One Soul. Kwa hao ambao wanawatazama sasa hivi wangetamani kuwafahamu One Soul ni wakina nani, majina yao halisi ni kina nani?
Okay. One Soul ni mke na mume ambao ni mke na mume halali kabisa. Majina yetu halisia, mimi naitwa Abdullahi Mbeye, hilo ni jina langu halisia, lakini pia mke wangu anaitwa Leila, Leila Karumia. Yes, hayo ni majina yetu halisia.
Okay. Na ndoa yenu labda ina muda gani?
Okay, ndoa yetu haina muda mrefu sana kwa sababu kama ilivyo kawaida watu wameanza kwanza kwenye mahusiano ya kawaida kama relationship tu ya kawaida ile kwa ilienda, lakini baadaye tukafikia kwenye sehemu ya kufanya ndoa. Japokuwa ndoa yetu tulifanya pia kwa ukimya mwingi bila kuhusisha watu wengi sana, kwa sababu hatukutaka kufanya hivyo kwa kipindi hicho. Tulifanya tu ndoa wenyewe na baadhi na familia. Kwa hiyo sisi ni mke na mume halali kabisa. Yes.
Kwa nini mlifanya low key sana? Kwa nini mlifanya ikawa siri sana?
Okay, cha kwanza ni sababu za kikazi. Mimi huwa nasafiri sana, mara nyingi nakuwa sio mtu wa kupatikana sana nyumbani. Kwa hiyo hiyo ilipelekea sisi kuamua kufikia uamuzi huo.
Na kwa sababu tayari tulikuwa tayari tumeshafika kwenye pande za familia, waliona pia hakuna shaka, lakini plani za kufanya sherehe zipo, na ndio maana tuliamua kufanya pia low key kwa sababu ilikuwa ni sahihi kufanya vile kwa wakati ule.
Shemeji yangu Leila, ningependa nifahamu wewe na kaka yangu hapa mlikutana wapi?
Tulikutana Mikocheni Plaza. Tulikutana Mikocheni.
Mlikutana Mikocheni? Okay, kwa hiyo nyumba marioo ikiimbwa nyinyi nawagusa kama amewaambia nyinyi.
Sana yani.
Okay. Sawa. Mara mnapokutana waga zinaanzaga story, salamu, na of course wanaume waga ndo tunaanza kuomba namba na nini. Kwa brother hii ilikuwaje?
I like your smile. Ndio salamu yake ilikuwa.
Alianza na like your smile na ukamjibu vipi sasa?
Nikamwambia thank you. Nikamwambia thank you. Akaniuliza naitwa nani, nikamwambia, na akaniuliza na yeye akaniambia jina lake, akaniomba namba. Sijui ilikuwaje nikampa.
Ikiwa ina maana waga utoi namba yako kiurahisi.
Yani mpaka ikitokea labda mtu kanilazimisha sana na kinilazimisha sana huwa baadaye nikimpa baadaye na block. Lakini sijui alikuwa kijukuu cha mtume.
Cha mtume.
Ehe.
Video yenu moja nadhani nyingi huwaga zina trend sana, lakini hii ya sasa hivi imetrend sana mkiwa kwenye gari, ukiwa unamwambia una vidole vyako vimefunguka kama vitunguu swaumu. Wengi kama chanuo. Dada, una vidole kama chanuo kweli?
Sitaki.
Okay. Swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza, huyu ni mtoto ama ni mtu mzima? Lakini pia wakati pale mnaongea ukataja mume wangu, watu wakaunganisha dots. He, kumbe wewe ambaye anaongea ni mume wake. Wewe una umri gani?
Miaka 23.
Miaka 23. Na brother una umri gani?
Miaka 30.
Miaka 30. Okay. Ni umri sahihi wa kuoana kabisa.
Yes.
Shemeji ana kamwili kadogo bwana.
Ndio nimekapenda hako.
Matunzo, matunzo.
Mtu wa maana kabisa, alianza kupenda smile. Okay. Sawa, na kwa upande wa familia, kwa sababu naamini sasa video zinatembea, wazazi wanazitazama, ndugu wanatumiana pia kwenye mitandao. Kwa upande wako wewe, upande wa mwanamke, familia yako inasemaje?
Familia yangu mimi haina shida. Mwanzoni kipindi tunaanza kuposti mwanzoni ndo mamangu alikuwa hapendi, alikuwa anagomba kama hivyo, lakini zilivyokuja kwenda siku yeye ndo shabiki tu namba 1. Ndo hivyo.
Okay, haikuwa ngumu sana kwao.
Kawaida so nini, ila mama alikuwa mkali mwanzoni tunapoanza kuposti kama ilivyo trend ile video ya Big Bomb, yaani unakuta video sisi tumeposti tu kwa maana nzuri, yani haina maana mbaya, lakini unajua watu utakuta mtu kaikata afu kaeka maana mbaya. Kwa sasa ile mama watu wanamuonesha, wanamtumia mwanao sijui nini, au unakuta wengine wanachukua wanaweka Facebook huko kwenye magrupu ya ajabu. Kwa mama alivyokuwa anatumia akawa anajisikia vibaya hivyo, lakini siku zilivyoenda akawa ameelewa. Basi kwa sasa hivi mwenyewe shabiki yetu namba 1.
Kuna wengi wanawatazama sasa hivi kwenye mitandao. Naamini kuna wengine watakuwa wanaongea vitu negative, wengine positive. Comment hizi negative huwa mna deal nazo vipi kama familia?
Sisi watu deal na comment negative kwa sababu tunaamini hakuna mtu anaweza kuwa sahihi kwa kila mtu. Yani hata unamuona huyu mimi nasema ni mzuri kwangu, lakini kuna mtu anamuona ni mbaya. Kwa sababu ya comment hizo negative huwa tudili nazo. Huwa na katika watu ambao huwa tukasirika comment negative sisi ni moja wapo. Huwa tunasoma tena tunacheka wenyewe afu tunaiacha kama ilivyo. Na kuna wakati mwingine tunajaga hata live pia. Tukiwaga live pia kwa mtu pale anatoa pia comment mbovu. Sisi huwa tu tunacheka, tunamjibu anavyojisikia yeye au tunamjibu tu vizuri kwa sababu ukifocus na negativity zitakufanya pia na wewe negative katika mind yako. Kwa hiyo huwa hatujali sana kwenye comment negative.
Hujali sana hizi comment negative.
Yes.
Sawa, ni kitu gani ambacho bibi anakufurahisha sana au kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa shemeji?
Kunivutia kivipi labda?
Viko vingi vya kuvutia.
Huyu ananivutia kwa kila kitu yani. Kwa kila kitu. Kwa kila kitu ananivutia.
Sawa. Mmekuwa kwenye ndoa, mtaka kusema kwa muda gani ndoa imefungwa na nini? Mna watoto?
Ndio tuna
Mna mtoto? Okay. Ana umri gani sasa hivi?
miaka 3.
3. Hongera sana.
Asante.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume nahisi atakuwa na smile la babake.
Smile la mama yake. Alichofanana na babake ubishi tu.
Okay, kwa namna ambavyo mimi natazama zile video wewe ndo mbishi.
Ya babake
Maana nani ana namba ya kwa mzungu unasema nani ana namba ya?
yake mzungu. Amna, ndio hivyo tu.
Okay. Sawa. Naamini wengi mnawavutia watu wengi sana, lakini pia kuna kapo nyingi sana ambazo hapa katikati zimetrendi, lakini pia ile trending yao imegeuza kuwa biashara, wanapata matangazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeshafika hiyo stage watu kuwatafuta kwa ajili ya biashara, labda matangazo na vitu kama hivyo.
Yeah, kuna watu wamekuwa wakitafuta kufanya nao biashara kama matangazo. Kuna wengine tunazungumza nao, labda wengine hatufikii mwafaka, tunaacha. Unajua sio kila kitu tutakifanya, eh? Lakini tumeshafikia level hiyo, watu wengi wanatufuata kwa ajili ya kutaka pia kufanya nao matangazo. Yes.
Moja kitu ambacho nadhani shemeji ameniambia hapa mna mtoto, lakini sijaona kipost kwenye Instagram ama TikTok, mnamkinga labda na mitandao ya kijamii.
Hapana, mtoto mbona yupo? Ukifuatilia hizo videos utakuta kuna video ambayo mtoto pia yupo.
Yupo ila tunampostigi mara moja moja sana, yani sio kila mara tunapenda kumweka.
Shemeji ana kamwili kadogo bwana. Sema mtoto huyu.
Ah, we mambo waleli. Waleli.
Ni mtu wapi shemeji?
Mwiraki.
Mwilaki. Ni kweli comments nyingi watu kwa na guess hivi, wewe Mwilaki, Mwilaki.
Yes, ndio.
Okay, nadhani hajasema video zenu labda mlianza vipi kujirekodi vile, ilianza for fun ama mlisema tuanze kujirekodi watu waone maisha yetu?
Cha kwanza, mimi kwanza nilikuwa sipendi hayo mambo. Kuanzia kupostiana wala sijui kurekodiana wala nini, nilikuwa sipendi. Lakini hata mimi wakati posti zinaanza ni bibie mwenyewe. Yeye ndo alikuwa anapenda, unajua anapenda kuwa uhuru yeye na mtu wake. Yaani huyu ni mtu ambaye ukiwa naye kama wewe, labda ningekuwa mimi sio mtu ambaye niko naye, ni mtu ambaye yeye anapenda kuwa uhuru. Kwa hiyo alikuwa kama anaona kama namnyima ule uhuru wa yeye kunimiliki tuseme, umeshaelewa eh? Kwa hiyo mambo ya kuposti alianza mwenyewe, sio mimi. Kwa hiyo sikuwa napenda awali. Hata akiniambia kitu hivi na hivi, nikiona tu kanirekodi nafuatilia kinakwenda wapi. Kwa hiyo sikuzoea mambo hayo kipindi hicho. Lakini baadaye ikawa ni jambo tu la kawaida, kwa sababu alipoanza akiposti, nadhani kwa mara ya kwanza naanza kuziona posti zinakwenda, ilikuwa ni video mimi nimetoka kazini, yes. Alinipokea, alafu ilikuwa ina back sound ya Yami. Kwa hiyo ile video alivyoiposti, Yami naye akaiposti. Kwa hiyo nilianza kupata taarifa kwamba wewe una trend huko, mimi nikiwa ofisini. Yaani wafanyakazi wenzangu wale. Na trend wapi, ndio nikampigia bibia, akanambia yeye. Kwa baada ya kuona hivyo, unajua ile mtu anakuambia hivi na hivi, kwa nikaanza kuzoea hali. Kwa mwisho wa siku ikawa kawaida. Sasa imekuwa sana mimi nimezoea kwamba nikiwa nafanya kitu na mrekodi. Ndio maana mama asilimia kubwa matukio yetu sisi ni matukio ambayo sio kwamba turekodi hichi kitu, hapana. Yaani ni jambo linafanyika ndio labda na rekodi pale pale. Kwa nikija nikiposti na post as for fun tu. Yes.
Kila mtu ana account yake personal, tukiachana na hii ya One Soul ambayo tunaifahamu.
Yeah, kila mtu ana account personal.
Okay. Naamini since mmeanza kutrend kuna watu waga wapendage mafanikio ya watu. Watakuwa washaanza kumnyemelea shemeji, kumfuata DM na nini. Huo unakagua account yake labda, au kila mtu ana password yake?
Kwa kikubwa sisi tunajua kila mtu ana password ya simu ya mwenzie. Yaani sio tu labda useme sijui password ya account. Mimi simu yangu huyu anaingia sehemu yoyote. Na yeye simu yake inaingia sehemu yoyote. Speaking of kuwaona watu wapo, lakini sitaki kuwazungumzia.
Wana slide sana.
Yeah.
Au wajibu
Kwenye DM yangu ya bibie.
ya bibie.
Unaacha. Unajua hata nikijibu sidhani kama inaweza kuleta maana, kwa sababu naweza nikajibu lakini yeye akiamua kufanya anafanya. Umeshaona? Kwa huwa tunasoma tunacheka tu basi. Kwamba fulani leo ka DM, fulani tunacheka tu basi. Kumbe naye ka DM, okay.
Kwa hiyo ninawaona.
Ilishia kutokea kuona DM ya mwanamke kwa shemeji hapa ikakushtua labda kwa namna moja ama nyingine?
DM huwa yeye mwenyewe ana tabia akiona mtu hamuelewi ananionyeshaga. Kwa hiyo tuna mtu akinimdi ananionyesha tunamcheka pamoja. Na mimi mtu akini DM namuonyesha tunamcheka pamoja. Kwa hivyo, kwa hiyo hata watu wote ambao wameni DM wananiona sasa hivi wajue tunachekaga pamoja.
Siri, naamini watu wengi wapo kwenye mafanikio, kwenye mahusiano, lakini si yote yana furaha. Unadhani nini sababu ya mahusiano kuwa na furaha kama nyinyi ambavyo tunaona sasa hivi?
Kwanza kuheshimiana, kila mtu kujali hisia za mwenzie. Kila mtu alafu mkaoneana huruma, ukawa na upendo wa dhati kwa mwenzio. Yaani hata kama mwenzio ana mapungufu yake, wewe yakubali haya ndo mapungufu ya mwanaume wangu, haya ndo mapungufu ya mwanamke wangu. Hivyo tu unaweza ukawa na furaha na amani. Pia msiwe mnafichana vitu, msiwe na siri siri nyingi. Kwa sababu hizo siri ndo zinapunguza uaminifu kwenye mahusiano.
So, unadhani kuna haja ya mwanamke au mtu na mume wake kutokufichana password, kila mtu ashike simu ya mwenzake?
Hey, mi mwanzo kabla nikopo sijui password ya chali yangu hapa. Ilikuwa ni ugomvi. Hata message ya HaloPesa ikiingia, najiuliza nani katuma message huyu. Hata kama akilala nitaenda usiku namsubiria amelala namfanya hivi macho ili mradi password itoke nione.
Kuna wanaume wengi hapo kwenye mahusiano ambayo wanatamani watoke leo ama kesho. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye ndoa, mke wako inaonyesha mna furaha, kwa sababu mpaka inafika stage mnarekodiana, mnacheka, mna mtoto, ni kitu kikubwa sana. Kuna wengi wanatamani kuwa kwenye hiyo situation. Unawashauri nini wanaume ambao wapo kwenye ndoa? Kwa sababu walianza kwa furaha, baadaye mambo yakaanza kuyumba yumba na nini, uaminifu, kutokushika simu partner wake na vitu kama hivyo. Nini unawashauri?
Unajua mahusiano ni safari ndefu eh? Labda kitu kubwa ambacho watu tunakoseaga sisi wanaume kwenye mahusiano ni kwamba huwa tunaacha kuyatengeneza mahusiano. Kwa nini tunaacha kuyatengeneza? Nadhani wanaume wengi kama unamtafuta mwanamke kwa mara ya kwanza unatumia nguvu nyingi sana. Kama vile kumpeleka out, kumnunulia baadhi ya vitu vya hapa na pale. Lakini akishakuwa mtu wako vile vitu huwa unaacha hata pale kwenye mke. Hili ni kosa la kwanza ambalo huwa tunalifanya sisi. Kama ulizoea kumpeleka bichi, basi hata akiwa mke wako pia mpeleke bichi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana changamoto kwenye mahusiano ni wao kukaa chini kutengeneza, kujua wapi wamekosea. Kwa mfano, na unaweza kukuta mwanamke wako anakuchiti, si ndio hivyo eh? Lakini wewe ukakurupuka kutengeneza tu ule ugomvi, amenichiti sijui na nini, umeshaona? Lakini je, ushawahi kujiuliza kwa nini? Yaani hata mimi nikachiti, labda mimi mwanaume nimechiti. Je, mwanamke amesha kujiuliza kwa nini? Sio tu kuchiti au amefanya kosa la kuvunjia heshima, kwa nini? Kwa hiyo kuto kujua chanzo cha tatizo ndio kinachovunja pia mahusiano mengi ambayo huwa yanatokea. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye unapenda kujua chanzo cha tatizo, ni rahisi pia kusolve matatizo yenu yakaisha, kwa sababu mtu anaweza kukosea kitu lakini amekukosea kwa sababu wewe ulisababisha yeye akukosee. Kwa hiyo utakapojua chanzo ni nini, maana yake mtarekebisha, na si ambao umekosea hautokosea, kwa mtakuwa na amani. Kwa wale wenye changamoto kwenye mahusiano, nawashauri kwamba warekebishe walipokosea, wajue nini chanzo, then maisha mengine yaendelee, sio kutoka.
Tena naomba niongeze kitu. Warekebishe walipokosea, kwa sababu hamna mwanamke au mwanaume ambaye utampata utamkuta kanyoka hivi hana madhaifu. Kwa hiyo ni bora yale madhaifu ambayo tayari ushayajua, ambayo unaweza kuyarekebisha au unaona yanarekebishika uyarekebishe, ambao unaona hayafai kurekebishika chukulia ndo madhaifu ya mwanaume wangu, madhaifu ya mke wangu, endelea naye, kwa sababu hamna binadamu aliyokamilika. Au unasemaje mume wangu?
Ni kweli. Ni kweli.